Ule wa kwanza mpaka wa tatu. Basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Sulemani mwanaye akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanamume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako. Sema amen. Leo ni siku ya mwanamume, na hapa katika maandiko haya tunamwona mwanamume aliyefanikiwa katika maisha na aliyeweza kuwajibika ipasavyo. Sema amen. Amelitimiza shauri lake kama mwanamume, akimtumikia Mungu na pia akiitumikia nyumba yake. Nitikie amen. Na hapa kwa ujasiri tunamuona. Sema ujasiri. Mwanamume, mwambie mwenzako, mwanamume ni mtu jasiri. Kwa ujasiri sasa na kwa uhakika anamuhusia mwanaye. Asubuhi ya leo mwanaume, nataka kukuambia nini? Nataka kukuambia inakupasa wewe kama mwanamume uliyeheshimiwa na Mungu uishi maisha ambayo hatima yake utakapokuwa unamaliza wajibu wako umalize kwa ujasiri na kwa mafanikio. Sema amen. Na Daudi kwa kuwa alijua, tunamwona Daudi alijua kwa kuwa ndiye ambaye kiongozi hasa pekee Mungu anayemtamkia ya kwamba baada ya kumaliza kutimiza shauri la Bwana akapumzika. Bwana asifiwe. Sasa mwanamume, niangalie mimi. Wewe ni mwanamume na umeaminiwa na Mungu, umepewa wajibu wa kuwa kichwa cha familia, na umepewa kichwa, umepewa wajibu wa kutawala, wa kumiliki. Sema amen. Kwa kuwa Biblia inasema hivi, simpi mwanamke ruhusa ya kufanya nini? Wakina mama, nataka mnijibu, simpi mwanamke ruhusa ya kufanya nini? Mbona mnasema kwa unyonge? Kwani ni nini? Biblia inasema simpi mwanamke ruhusa ya kufanya nini? Ya kutawala. Ruhusa ya kutawala amepewa mwanamume. And if your house is messing, it is you who is messing. Sio mama wala watoto, it is you who is messing up your family. Sema amen. Kwa hiyo asubuhi ya leo nasema hivi, wewe umekabidhiwa wajibu, alo, kuwa kichwa cha familia, kuwa kiongozi wa familia. Alo, unatakiwa ufanye ule wajibu na kuutimiza, na siku ya kuondoka kwako kwa ujasiri uwe unakabidhi kijiti. Sema amen. Tuko pamoja? Hapa tunamwona Daudi akiwa amepewa heshima hiyo kama mwanamume alivyopewa na Mungu. Tuko pamoja? Nyumba yako mwanaume is mostly about you. It is mostly about you. You are the head. You are the provider. You give your house, you give your family housing. You clothe them. You give them food. Sema amen. Ndio kazi ya nani? Kama kichwa. Usalama wa familia amepewa mwanaume. Sasa ya kupasayo mambo matatu ili uweze kufanikiwa. La kwanza, mwanamume kama unaandika, tembea na Mungu kwa kichwa. For without God you will never succeed. Na kisha kufanya hivyo basi, kama Abrahamu alivyotembea kwa kichwa, si tunajua Mungu akawa mpaji wake. Anatamka kabisa, anasema Mungu ni mpaji wangu, Jehova Jire. Naona wengine waniangalie. Mwisho la tatu, Daudi anamwambia nini Sulemani? Anamwambia naondoka. Sasa wewe Jionyeshe kuwa mwanaume. Tuko pamoja? Jionyeshe mwanamume, jionyeshe kuwa mwanamume. Wakija ndani ya nyumba wakujue wewe ndiye nani? Mwanaume. Yaani whatsoever you do, whatsoever you plan, jionyeshe kuwa nani? Kwa nini? Mwanamume utendaji wake unatakiwa uwe wa tofauti. Halo? Halo? Mwanaume upo? Dadi upo? Jionyeshe kuwa mwanamume. Sema amen.
Lakini pia niwashukuru kwenye risala mmenikaribisha. Inawezekana ikiwa rasmi, lakini nimeuona moyo wenu. Asanteni sana kwa kunikubali. Niko hapa kwa ajili ya neema ya Mungu tu, sio kwamba nilistahili sana, lakini nauona moyo wenu na naona namna ambavyo mnanipenda na kunikubali. Lakini leo kwa sababu ni siku maalum, asante mwenyekiti kwa kunikaribisha na kunipokea kama mama, najisikia vizuri. Asante sana, sioni kama ninapungukiwa kwa lolote. Naona namna ambavyo mnaniheshimu na kunichukulia kama mama, hivyo ninauona mkono wa Mungu juu yangu. Siku moja nilimwambia mchungaji, natamani wanaume wa Sahara wasiseme kama wanaume wa Tanzania nzima wanavyosemwa. Ni kweli wanaume wengi wanasemwa hivi ambavyo inasemwa, lakini Mungu anaweza kufanya mabadiliko.